Shalom, Mungu akubariki sana. Kwa majina yangu ninaitwa Prophet Daniel Arnold Mwanisenga. Ninamshukuru Mungu sana kwa neema ambayo ameendelea kunipa, na siku ya leo imekuwa njema sana baada ya muda mrefu kutokuweza kuzungumza jambo kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Ninamshukuru Mungu amekuwa akinitumia kwa baraka na kwa neema. Kila nilichowahi kuzungumza kwa ajili ya taifa letu, Mungu hakuacha kukitenda na hakuacha kukitimiza. Na Mungu anaponipa kibali kuzungumza jambo kwa ajili ya taifa, nimekuwa siliachi bila kulizungumza. Na usiku wa leo Mungu amenipa kibali cha kuweza kujitokeza mbele yenu Watanzania wote na kuzungumza jambo kwa ajili ya taifa. Kwanza kabisa nimshukuru Mungu kwa ajili ya mama yetu jemedali shujaa, naweza muita hivyo na utaelewa kwa nini namuita shujaa, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo Mungu ameendelea kumpa neema na afya tele, kuendelea kumpa neema ya kuliongoza taifa letu kwa upendo. Nilikuwa nafuatilia baadhi ya video ambazo alikuwa na mapokezi kule Sumbawanga na maeneo mengine. Nimeona vile ambavyo Watanzania wana upendo na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na nimshukuru Mungu. Kwa nini nimemuita shujaa? Kwa sababu haikuwa rahisi, haikuwa rahisi baada ya kuondokewa taifa na mtumishi wa serikali mkubwa kabisa, tena kwa ngazi ya urais ambaye ni Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mama alipata neema ya kushika kijiti na kujipa imani yenye nguvu kabisa ya kwamba ataongoza taifa letu la Tanzania. Na Mungu amelisemesha mambo matatu ambayo mengine mawili nitayazungumza, lakini moja acha nianze nalo. Mungu yuko tayari kufanya mabadiliko makubwa sana kwa watu waliomzunguka mama yetu Samia Suluhu Hassan, yani nazungumza wasaidizi wake, nikizungumza wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri, ofisi zote za serikali ambazo ni wasaidizi wanaomsaidia rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu anataka kufanya mabadiliko kwa sababu baadhi yao si watu wema wanaolitakia taifa mema, na Mungu ataendelea kumpa neema mama na kumtumia mama na kutumia ufahamu wake mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na niseme tu kwamba kwa ukubwa si mama atafanya, bali Mungu ndiye atakayemtumia mama kufanya. Yeye kama mfalme wa taifa hili, Mungu ambaye ni mfalme wa ulimwengu atamtumia mama kuweza kupangua wenye hila. Na Mungu alinionyesha vitu kadhaa namna ambavyo itakuwa. Kwa hivyo kuanzia mwezi huu ujao, miezi mitatu hii, kuna panga zito sana ambalo litapita kwa baadhi ya wasaidizi wa mama ambao Mungu atamfunulia na kumpa neema mama ya kuzitambua hila zao, na kila mwenye hila hataweza kubaki salama ndani ya serikali ya mama, kwa sababu Mungu amempa kibali huyu mama atufikishe mahali tunapotakiwa kufika. Kwa hiyo Watanzania, jambo letu ni moja, ni kumwombea mama yetu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ili kila mwenye hila ambaye yuko kinyume cha uongozi wake Mungu aweze kushughulika naye. Naam, hilo ni jambo la kwanza, ni unabii wa kwanza. Andika ukiweza, na Mungu akubariki sana. Jambo la pili ni Roho Mungu alikuwa ananisemesha juu ya mwaka wa uchaguzi. Before hatujaingia kwenye mwaka wa uchaguzi, kuna majanga ambayo tunatakiwa kuyakemea ndani ya taifa. Majanga ambayo nia ovu ya shetani ni kuhakikisha baada ya mama kupambana na wenye hila, Unajua roho ya hila ni roho ya shetani. Roho ya hila ni roho ya shetani. Sasa unapozungumza hila, maana yake mama atakapowashinda hawa wenye hila, roho ya hila nimesema ni roho ya shetani. Mungu atakapomtumia mama kuwashinda wenye hila ambao ni watu, yule adui wa hila aliyekuwa ndani yao atatengeneza mbinu nyingine ya kushindana na mama kabla tujaingia kwenye uchaguzi kwa kuleta majanga mfululizo. Kwa hivyo, hebu tuombee mwezi wa 11 na mwezi wa 12 ambao tunajiandaa kuingia mwaka wa uchaguzi, kukemea majanga, roho ya majanga ambayo yanaweza kumfanya mama yetu Samia Suluhu Hassan akafika mahali na kujiuliza kuto kupata muda mzuri wa kutafakari nini afanye kwa ajili ya mwaka wa uchaguzi. Tukemee roho za majanga kuwakumba Watanzania. Napozungumza majanga, tuvunje roho ya ajali kubwa, roho ya misiba mikubwa, roho ya mambo makubwa ambayo inainuka juu ya taifa. Na ukumbuke linapoinuka juu ya taifa jambo kubwa, yule ni sawa na mzazi wa taifa. Kwa hivyo kama vile mzazi wa familia anaweza kuumia kwa namna ambavyo familia inaweza kupoteza mtu na akaumia, basi mama pia anaweza kuumia endapo taifa likapatwa na janga au msiba.